Sasa unasemaje mna shida?
Kwenye
Hosteli ile imekaa sasa hivi ni mwaka wangapi?
tulijaribu mwaka jana ulikuja na ukatuambia kwamba tutoe matangazo. Tulitoa matangazo lakini wazazi hawakuonyesha ushirikiano wowote. Matokeo yake watoto walikuja wakati wa mwishoni na tuliwaruhusu kusoma, wakakaa hostel na wakasoma kwa kipindi kile cha mwishoni, lakini kwa kipindi hicho chote hawakuwepo.
Sasa hivi mmefungua shule wamekuja?
Hapana.
Kwa nini? Kama mliwaruhusu wasome wakasomea, sasa hivi kwa nini tena wasiendelee kusomea?
Tatizo kubwa liko kwa wazazi kuchangia chakula pamoja na kuwapatia watoto yale mahitaji ili kuweza kuja hostel.
Sasa mkurugenzi na maafisa elimu wako wapi? Wewe ndio wa sekondari na DC, mkurugenzi. Ile hostel ina miaka nafikiri zaidi ya miwili sasa, na hela imewekwa pale. Manake kimsingi hela imepotea pale. Tuamue, aidha tubomoe yale matofali na mabati tujenge vyoo hivyo mnavyoniomba. Manake hatuwezi kujenga hostel ikakaa miaka miwili hakuna mtoto analala ndani, wanalala popo tu. Manake tumepoteza hela. Aidha tuibomoe au tuigeuze iwe vyoo hivi mnavyoomba, iwe na matumizi. Lakini hilo mtu akitusikia tunalifanya hilo atajua wote sisi akili zetu sio nzima. Kwa mimi ninachosema, mkuu wa shule, mkurugenzi, mheshimiwa DC, afisa elimu, yaani kufikia tarehe 1 ya mwezi wa pili ile hostel iwe inakaliwa na watoto. Sasa watakaaje ndani sijui mimi, lakini nitakuja hapa kabla ya tarehe 10 mwezi wa pili, hostel ile ianze kufanya kazi. Afisa elimu hamia huku, mkurugenzi hamieni huku, hostel ianze kufanya kazi. Haiwezekani hostel mwaka wa pili huu eti watu wanaongea tu, wazazi hawataki, hawataki kivipi? Alafu nimekuja hapa mnanisomea eti watoto tuwasaidie watoto wakae karibu na mazingira ya shule kwa sababu wanapata sana mimba. Sasa solution ya watoto kutokupata mimba ni nini? Ni mabweni. Bweni tunalo mwaka wa pili hatulitumii. Sasa tukileta mabweni mengine mengi ambayo yakabaki wazi, mtu akija atatuelewa kwamba hao walikuwa na bweni moja halikuwahi kutumika miaka miwili, wakaenda tena wakaongeza bweni la pili nalo halitumiki. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kila mtoto aliyekuja hapa form 1 sawa, msichana aliyeko form 2, form 1, form 2 wakae hostel.
Ndio.
Sawa bwana.
Ndio.
DC simamia hilo, mkurugenzi simamieni hilo.